Ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafarijika sana kwa ujio wako mkoani Mara. Tunaamini ukija wewe tunapata faraja na changamoto zetu zinaenda kutatuliwa. Kwa ufupi kabisa, kwa sababu ya hali ya hewa, nitasema kero mbili tu. Mengi amezungumza mbunge wa jimbo hapa. La kwanza ni fidia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ndugu zetu wa Nyamongo ambao wanapisha maeneo kwa muda mrefu wakawa wamesitishiwa kuyaendeleza, lakini kiuhalisia baada ya kuambiwa yale maeneo hayachukuliwi, wanalipwa fidia ndogo sana, 11,000 tumesikia, sijui elfu ishirini na ngapi, haina uhalisia kabisa kwa maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini utalichukua hili na tunajua kwa sheria za ardhi, pale ambapo mnaamua kutoa ardhi lazima wananchi wafidiwe fidia stahiki ili waweze kulocate kwenda sehemu zingine. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema kule Serengeti na nilitaja wilaya Tarime na Bunda na Serengeti yenyewe, tumekuwa tukipotelewa na ndugu zetu, vijana wetu ambao wanaishi kando kando ya hifadhi, wanapotea, hatujui wanakwenda wapi. Na kwa mila na desturi zetu Wakurya, basi hata mtu akifa kwa kifo chochote kile lazima tumpate tumhifadhi. Kwa nilikuwa naomba katika kuuisha mahusiano chanya ili wanatarime na sisi tuone mbuga ina manufaa kwetu, ili waweze kukuza uchumi wa taifa letu. Tunaomba kuwepo na mahusiano chanya kati ya hifadhi na wananchi ambao wanazunguka hifadhi hizi, ili ndugu zetu waweze kufaidika. Na kama pale kama ulivyotoa maelekezo kule, ikionekana maeneo yale wananchi wanatakiwa kuhamishwa, basi wapewe fidia stahiki, waende sehemu zingine, waanze maisha yao bila kupoteza uhai, bila mifugo yao kutaifishwa, bila mifugo yao kupigwa marisasi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.